Hello Tanzania, mambo vipi? Habari ya wakati huu? Karibu katika Uhalisia wa Maisha MAREKANI. Jina langu naitwa ERICA LULAKWA. Kabla sijaendelea mbele, ningependa kutoa pole kwa familia na kwa taifa kwa ujumla kwa kuondokewa na rais mstaafu wa awamu ya tatu ya Tanzania, Benjamin Mkapa. Mwenyezi Mungu ampokee katika nuru ya uso wake. Amina. Aha, sasa nakumbuka wiki tatu zilizopita ilikuwa ndo mara ya mwisho ambapo niliongea na ninyi, na kabla sijaenda katika ukimya wangu nilipenda ningeongelea swala la unyanyasaji wa kijinsia katika jamii zetu. Lakini ndio hivyo, nilichukua wiki tatu sikuweza kuongea naye, lakini leo ninakuja, napenda niongelee swala hilo la unyanyasaji wa kijinsia, ambapo unyanyasaji upo katika aina nyingi sana, upo aina nyingi sana. Lakini kabla sijaingia kwa undani zaidi, basi ningependa uweze kwenda katika channel ya YouTube inaitwa ERICA LULAKWA, na pale utakutana na channel mbili, moja ambayo ni ya kwangu ambayo inaitwa ambayo inakukaribisha kabisa katika channel yangu, na nyingine ambayo ni ya YouTube. Kwa ile ya kwangu ndio hiyo ambayo nitakupenda kwamba usubscribe katika hiyo channel yangu inaitwa ERICA LULAKWA, na pale utaweza kupata mambo mengi ambayo yanaendelea kule, ni hususan yanahusiana na mambo ya muziki, ambapo mimi ni mwanamuziki, ukiachilia mbali ni mwanahabari, ni mwanamuziki, na muziki ni kitu ambacho nakipenda sana katika maisha yangu. Kwa hiyo basi nakuomba utembelee katika YouTube channel yangu na tafadhali nenda ka subscribe na kapate kuangalia vitu ambavyo viko kule, ambavyo ni muziki mbalimbali. Nilitoa albamu yangu miaka michache iliyopita na kuna video pia, lakini pia na kwa ajili ya kukusihi kwamba usubscribe ili uweze kupitwa kwa vile muziki ambayo nitaitoa katika kipindi ambacho kinakuja mbeleni. Na pia tembelea Instagram page yangu, tafadhali ni follow pale, basi tuweze kukaa sambamba. Basi bwana. Kwa hiyo basi kitu ambacho napenda kuongelea leo ni kuhusiana na unyanyasaji katika jamii yetu. Na unyanyasaji katika jamii yetu huko katika aina mbalimbali. Lakini kutokana na hizo aina mbalimbali, lakini mtu ambaye ananyanyasika zaidi ni mwanamke kuzidi mwanaume. Kwa hiyo katika maisha ambayo nimeishi hapa Marekani na katika utafiti ambao nimefanya, nimegundua kwamba katika wanawake watatu mmoja hupitia aina fulani ya manyanyaso katika nyumba yake, na mmoja kati ya wanaume 10 hupitia manyanyaso. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni uwiano ulivyo mkubwa sana kwa wanawake, moja kati ya watatu, na kwa wanaume ni moja kati ya 10. Kwa hiyo tunaona vipi mwanamke ndiye ambaye anapata manyanyaso zaidi. Na hii ni ipo katika ulimwengu mzima. Ni changamoto kubwa sana katika ulimwengu wetu kwamba mwanamke ndiye ambaye anapata manyanyaso makubwa. Tuongee ukweli, tusidanganyane, hivyo ndivyo ilivyo. Sasa je, tufanyeje ili tuweze kuepukana na hili? Anyways, kwa hiyo nilitaka tu niongelee kuhusiana na je, kuna uwiano gani wa nchi zilizoendelea na nchi ambazo zinaendelea hivyo. Kwa hiyo nitaweza kuongelea tu kwa Tanzania na hapa Amerika ambapo nimeishi kwa miaka 10. Kwingine kote siwezi kwenye sababu siishi huko. Anyways, so kama tunafahamu kwamba manyanyaso mengi hutokea katika jamii zetu, na yanapotokea katika jamii zetu, sio manyanyaso yote au sio vitendo vyote vinavyoripotiwa. Vinavyoripotiwa ni vichache sana. Kwa hiyo hata ukichukulia namba za hapa Marekani ni namba chache sana. Kama hivyo nilivyokuambia, kuna moja kati ya wanawake watatu hupitia manyanyaso na moja kati ya wanaume 10 hupitia manyanyaso. Kwa hiyo utaona uwiano huo. Na katika huo uwiano huo, kwa mfano sasa hivi, kwa mfano Marekani kuna watu milioni 350,000. Milioni 350,000. Kwa kipindi cha mwaka mmoja niseme ni vitendo milioni 10 ambavyo huripotiwa.
Vitendo milioni 10 ambavyo ripoti au hutokea manyanyaso milioni 10 kati ya milioni 350. Sasa utaona katika hivyo milioni 10 ambavyo hutokea ni asilimia 60 tu ndivyo ambavyo huripotiwa, lakini vingine vile vilivyobaki watu hawaripoti. Kwa naamini kwamba na kwa Tanzania kuna vitendo kama hivyo vinajitokeza, lakini sijui na asilimia ngapi wanaripoti na asilimia ngapi hawaripoti, ila kwa hapa asilimia 60 tu ndio ripoti kati hiyo milioni 10 kwa mwaka, unaelewa? Na katika hiyo milioni 10 kwa mwaka kuna asilimia 40, na hii asilimia 40 ya manyanyaso ya manyanyaso yanayotokea katika jamii ya hapa, asilimia 40 ni matukio ambayo hayaripotiwi. Inajulikana kwa vipi? Inajulikana kutokana na kwamba katika kipindi hicho, kwa tuseme katika kipindi cha miaka miwili, kuna watu ambao wanapoteza maisha, na watu wakipoteza maisha katika wale watu ambao wameripoti ambao ni asilimia 60, watu hupoteza maisha, na watu wakipoteza maisha basi wanaweza kufuatilia kwamba je, hii imetokeaje, na wakifuatilia wanagundua kwamba hivi vifo ni vinatokana na watu ambao walikwisha kuripoti kwa kipindi cha nyuma, kwa kipindi cha miaka miwili. Na hiyo ndani ya miaka miwili watu waliripoti kwamba kuna manyanyaso yanatokea katika familia zao, na hii inakuwa ni katika, tuseme, katika mahusiano, katika ndoa au katika mahusiano yote yale ambayo watu wanaishi pamoja. Lakini katika hicho kipindi cha miaka miwili unakuta kwamba yule mtu ambaye aliripoti katika kipindi cha miaka miwili anakuwa amerudi kwa mtu yule ambaye anamfanyia yale maovu, na akirudi katika kipindi cha miaka miwili inaweza ikamchukulia akapoteza maisha, na akipoteza maisha basi unaweza kugundua kwamba huyu mtu alishakuja kuripoti hapa kwamba kulikuwa kuna kitu kinatokea, lakini kwa sababu zake mwenyewe alipenda kurudi kwa yule mtu ambaye anamnyanyasa. Kwa hiyo hivyo vitu vipo kwa asilimia 40. Kwa asilimia 40 na kwa asilimia 44 inakuwa ni wahanga, na wahanga hao wanakuwa ni wanawake, kwamba katika kipindi cha miaka miwili waliweza kuripoti, kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita waliweza kuripoti kwamba walikuwa wananyanyaswa katika ndoa zao, lakini walivyoripoti hospitalini katika wanasema zile emergency room, waliripoti kwamba wamepigwa na wakatibiwa. Walivyotibiwa wanaulizwa kwamba sasa wanataka kwenda wapi, wanasema kwamba wanataka kurudi kwa kule walikotoka, na kule walikotoka ni kule wanakopigwa. Sasa ndani ya miaka miwili sasa inafuata, unakuta kwamba wanapoteza maisha, na wanapopoteza maisha basi inakuja kujulikana kwamba aha, huyu mtu alishakuja hapa akaripoti kwamba alishawahi kufanyiwa hivi na sasa amepoteza maisha, ndio hivyo. Kwa hiyo kuna asilimia 44 ya wanawake ambapo kati hiyo milioni 10. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ni tatizo kubwa sana, na kama ilivyo sehemu nyingine unakuta kwamba mwanamke ndiye ambaye anapata matatizo zaidi, na hii ni kutokana na sababu za kwamba nyingi zao kama vile ilivyo popote, kwamba mtu anasema okay, sasa huyu ni mtu wangu, nimekuwa naye hivi na hivi, sasa hivi labda imetokea, labda ni bahati mbaya, kwa ngoja kwanza nirudi basi, labda inawezekana akajirekebisha au hivi na hivi, au nikiondoka kwa huyu mtu ambaye ananifanyia hivi, labda nina watoto, basi itakuwa vipi, watoto wangu nitawaacha, watapata tabu, basi ngoja nirudi, mambo labda yataweza kurekebishika hapo mbeleni. Lakini mwisho wa siku unakuta kwamba mtu anaishia kunyanyaswa na kupigwa na kupotezewa uhai wake. Kwa ndio hicho kitu ambacho kinatokea kwa sasa hivi. Kwa hiyo cha maana hapa ni nini sasa? Lakini pamoja na hayo, kwa hapa kuna sehemu ambazo zimetengwa, kuna fedha ambazo hutengwa kila mwaka, ni pesa nyingi sana kuwasaidia watu ambao wanapitia haya manyanyaso. Kuna sehemu zipo. Kwa hiyo mtu unaulizwa hata kama ukienda kuripoti Kwa polisi unaulizwa, je, wewe unataka kukaa hapa? Au unakuta watu wengi wanasema, oh, mimi nataka kurudi nilipotokea. Kwa hiyo huwezi kulazimisha, kama wanavyosema kwamba huwezi kumlazimisha ng'ombe kunywa maji. Cha maana unaweza tu kumuongoza mpaka pale kwenye sehemu yenye maji, aidha ni yeye ataamua kunywa au kutokunywa. Sasa unaambia kwamba huwezi kumlazimisha nini ng'ombe kunywa maji. Kwa mwisho wa siku ni shauri yako wewe utaamua nini, thamani yako wewe na au unaona nini kwa wakati huo, kwamba utaona ni vema uende ukaendelee kuwa na mtu ambaye anakunyanyasa na mwisho wa siku atakupotezea maisha yako, au utapenda kuwapo au kujitenga naye na kuweza kuishi maisha yako na kujitegemea na kuishi maisha kwa mwanzo yatakuwa magumu, lakini baadaye yatakuwa ni maisha mazuri tu. Hivyo ndio hivyo basi, vitu hivyo vinatokea. Sasa cha maana ni kwamba kwa nini watu wengi huamua kurudi katika mazingira ambayo yana manyanyaso mengi? Mojawapo ya kitu ni kwamba kwanza unakuta mtu hajiamini, pili ndio hivyo kwamba kuna utegemezi wa namna moja au nyingine, pili kuna watoto wamehusika, na tatu unakuta mtu anafikiri kwamba sasa nikiondoka na hii hali hapa labda huko na kwenda itakuwa vipi. Lakini hayo yote ni hapa inategemeana na hapa kwamba mtu unakuwa vipi. Lakini licha ya hivyo inabidi kwamba mwanadamu tutambue kwamba katika maisha yetu hakuna hali yoyote ile ambayo inatusababisha sisi au inatulazimisha sisi tuishi katika nafasi ya manyanyaso. Najua kwamba kuna jamii zipo ambazo zinafanya kazi kwa ajili ya kuwaokoa wanawake kuepukana na haya manyanyaso. Kwa hiyo usije ukakaa huko ukazingatia kwamba oh, mimi labda na watoto, nikiachana na huyo mtu anayenipiga labda nitakosa hivi na hivi. Hapana. Ni bora uishi maisha ya tabu kwa muda fulani kuliko kuishi maisha ya manyanyaso afu mwisho wa siku unapoteza maisha. Kwa hiyo inakuwa ni hasara. Inakuwa ni hasara kwako mwenyewe unapoteza maisha, na hasara kwa watoto wako, na hasara kwa familia. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba uamue kuishi maisha ambayo unaona kwamba utapata tabu kwa wakati mfupi, lakini mwisho wa siku unaishi na kwamba utakuwepo kwa ajili ya kulea watoto wako kama una watoto, na kama una watoto basi utakuwa wewe mwenyewe kujidhatiti katika maisha yako. Hivyo ndo hivyo. Cha muhimu ni kwamba tu katika sehemu hii ya Marekani watu huripoti. Cha muhimu cha kuchukua ni kwamba kuna watu milioni 10. Milioni 10, hiyo milioni 10 inazungumzia ni milioni 10 inatokea kwa mwaka. Na nataka kukumbuka kwamba kuna milioni 350, kama siku milioni 350, milioni 360 katika nchi ya Marekani. Na hivi vitu huripotiwa, lakini ripoti inayotolewa ni ya asilimia 60. Kwa ile 40 watu hawaripoti. Lakini kwa wale wanaoripoti huchukuliwa hatua kali sana, hatua kali sana ambazo kweli ukiripotiwa haiwezi kuwa, yani hauwezi kuwa na maisha rahisi sana kama hutojirekebisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningependa wewe mwenzangu uweze kuelewa, na ningependa kwamba uelewe kwamba vitu kama hivi hutokea, lakini kuna sehemu, kuna nchi ambapo vitu hivi vinazidi sana. Kuna wakati inatokea kwamba inaripotiwa, lakini kuna hatua hazichukuliwi na kwa hiyo watu huamua basi kukaa kimya tu, kujificha na kuendelea kupata matatizo. Anyways, kwa upande wangu mimi vitendo vya kunyanyaswa ni vitu ambavyo siwezi kuvumilia hata kidogo. Ikitokea kwamba mtu ananyanyasa, naona kwamba ananiletea mambo ambayo sio, ambayo sivyo, yani vitu ambavyo sivyo katika ambavyo havipo, yani sivyo nilivyojiweka katika malengo yangu ya maisha yangu. Kwa kweli ndani ya dakika moja ninaondoka na ninakuacha na yani ninaenda kuanza maisha yangu mwenyewe. Siwezi kuvumilia upuuzi. So naamini wewe pia hapo utakapokuwa hapo kwamba utakuwa huvumilii mambo yasiyo na misingi au ambayo hayaendani na misingi ya maisha yako au ambayo hayakuletei furaha au hayaendani na hivyo. Kwa hiyo utaweza kuchukua hatua na kusimamia thamani ya maisha yako. Anyways, basi naona katika hapo utakuwa umepata kitu kimoja au kingine, na nakushukuru sana kwa kuwa nami, na usisite kutembelea YouTube channel yangu inaenda kwa jina la ERICA LULAKWA. Naenda ka subscribe kule uweze kupata mambo zaidi yanayohusiana na muziki zaidi ya muziki. Mimi ni mwanamuziki, kwa ukisubscribe basi utaweza kupata muziki yangu mingi sana iliyoko kule kwenye YouTube channel yangu. Asante, mpaka wakati mwingine. Take care. Bye.